Kinachofurahisha bana kuhusiana na ngoma ni miaka mingi baadaye leo tuja kugundua kwamba kwenye ngoma kumbe sio Mr. Blue tu peke yake na Steve RNB, lakini pia humu ndani kulikuwa na mkali Q Chief Q Chillah. Na sasa hivi kusikiliza vizuri vizuri kule mwishoni mwishoni kuna zile harmony zile, hebu zisikilize hapa. Unakuja kuona ala, huu si Chillah bana. Na kama haitoshi pia mwishoni kabisa mwa ngoma Chillah pia aliongeza maneno yake madogo madogo kule mwishoni ambayo watu wengi ni kama tukuyatilia maanani bana. Chillah alisema wanakesha wakiomba tu wachane, kwenye shida love nikukane tabasamu.
Wanakesha wakiomba tuachane, kwenye shida love nikukane, tabasamu nataka ona ukicheka baby, tabasamu sipendi kukuona ukilia baby, wewe.
So swali pia ambalo naweza nikakuuliza wewe ambaye muda huu hapo unaisikiliza na kuitazama Spotlight, ni lini uligundua kwamba kwenye ngoma Tabasamu, Mr. Blue, Steve RNB kuna sehemu pia yupo Q Chief Q Chillah, au ndo sasa hivi na kusanua kupitia Spotlight? Kama ndo sasa hivi, pole, nipatie pia credit kupitia comment pale, na kama ulikuwa unajua tayari niambie lini kwa mara ya kwanza uliweza kugundua, lakini pia niambie ngoma gani nyingine ambazo likuchukua muda mrefu sana kudhani ama kujua kwamba yuko msanii wako pendwa mwingine kwenye hiyo ngoma, lakini jina lake halikuwa limetajwa bwana.
Ile ngoma mara ya kwanza alikuwa amefanya chorus Q Chillah. Lakini kutokana na producer mwenyewe alipocheki aliona kwamba ile chorus inahitaji mtu wa R&B. Na Q Chillah kama unavyojua style zake ni Bongo Flava, kwa hiyo R&B anafanya pia R&B, lakini tunataka ile R&B typical.
Right.
Na ndo Mani Water akamtafuta Steve. Kwa hiyo Steve ni mtu ambaye anajuana na Mani Water. Akamtafuta akamfanya aishie pale, alafu akaja akanisikilizisha mimi. Basi na mimi nikapitisha nikasema basi ameimba vizuri. Kwa hiyo kutokana na heshima ya Chillah, kwa sababu alikuwa ameshafanya bridge, ndio maana tukamwacha kule mwisho.
Baada ya kuwa ngoma tayari imeshatoka, imeshafanya vizuri na kufanya vizuri, neno gani lingine ambalo unaweza ukalizungumza leo kuhusiana na ngoma hii ya Tabasamu ambayo labda huenda watu wengi hatulijui, ilikuwa ni wewe tu studio ama siri ambayo unaijua kuhusiana na Tabasamu?
Kwanza hii nyimbo imetoka 2008, kwa hiyo utapiga ni miaka mingapi sasa hivi? Kama ni 17 au labda zaidi, sijajua. Lakini kitu ambacho nachoweza kusema kutokana ni nyimbo ambayo imekaa muda mrefu sana, na ni kutokana na kiukweli hii nyimbo niliandika muda mrefu pia. So labda nitatoa tu ushauri kwa wasanii wa sasa hivi kama wanafanya rap au muziki mingine, wajitahidi kutunga muziki kwa kutumia akili sana, basi itawasaidia kwa muziki kusustain kwa muda, kwa sababu ile nyimbo nilikaa nao almost mwaka mzima ndani nikiwa naitengeneza tu. Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
Spotlight.